العلي العظيم وصدق الرسول النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi ila kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa fursa nyingine muhimu sana ya kutekeleza amri yake juu ya jamii yetu. Na amri Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa jamii yetu kama Waislamu ni kwamba kila wakati tuwe tunachukua fursa ya kuelimishana, ya kufahamishana yale ambayo ni mazuri kwetu na kuonyana juu ya yale ambayo si mazuri kwetu. Hakika ni jambo adhimu kabisa ambalo pia sayansi inaikubali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza miaka mingi sana kwamba sisi tunakuwa vile tunavyokuwa kwa yale tunayoyasikia. Kwa hivyo tukiwa na desturi za kusikiza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maneno ya hikma kwa wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia hikma. Hakika mwanadamu aliyejaliwa hikma ni mwanadamu ambaye amepewa neema kubwa sana. Leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitujalia taufik, tutaangalia mada muhimu inayotuhusu sisi sote, kwa sababu ni mada ambayo tukipigia mbizi itatusaidia kujenga ile umma unaokuja. Na ndugu zangu, maisha na ulimwengu tunaoishi leo tumekopeshwa na watoto wetu. Kwa hiyo yatakikana ukikopeshwa kitu, aidha ukirudishe vile ulivyokopeshwa ama uongeze na zawadi juu. Na sisi njia ya kuwalipa watoto wetu ni kuhakikishia wao wamepata maisha bora zaidi kuliko maisha yetu. Hakika mzazi yeyote ambaye Allah amemruzukia watoto, basi ana jukumu la kuwafanya wale watoto wawe watu ambao watakuwa bora katika huu ulimwengu na kesho akhira wanapokutana na muumbaji wao. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila mmoja wetu amempa majukumu ambayo ikiwa tutayafuata vizuri, basi maisha yetu yatakuwa mazuri hapa duniani na yatakuwa mazuri kesho akhira. Allahumma atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Mwenyezi Mungu atujalie tupate maisha mema hapa duniani, na Mwenyezi Mungu atujalie kesho tuwe miongoni wa wale ambao materemko yao yatakuwa ni peponi. Hakika maisha tunayoishi hivi sasa ni maisha mafupi sana, na ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tumeyaishi vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyotaka tuishi. Utamu wa maisha ni kuishi kwa nidhamu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kuishi kwa manhaj aliyoweka Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatujua sisi zaidi kuliko Vile tunavyojijua mimi na wewe. Ukienda showroom kununua gari, yule mwenye gari wamekuwekea na manual ya jinsi utakavyoitumia na kuitunza ile gari. Ukienda kununua friji, unapewa manual ya kuitumia ile friji na kuitunza ili ikutumikie kwa muda mrefu. Na sisi kwa vile Allah ndiye aliyetuumba, ametutamshia Qur'an. Tukiifuata basi maisha yetu yatakuwa ni rahisi, yenye furaha hapa duniani. Hakika ndugu yangu Muislamu, tamu ya kuishi ni kuwa na furaha. Kama hauna furaha, basi maisha huwa hayana tamu. Na kama huwezi kutengeza furaha yako mwenyewe, basi maisha yanabadilika, yanakuwa sumu badala ya kuwa matamu. Kila mmoja wetu anaishi kulingana na upweo wake, lakini kila upweo yatakikana mtu aishi kwa nidhamu ya kwamba yeye alipokuja hapa duniani ilikuwa akilia, wengine wakicheka, wanaompokea. Atakikana aishi hapa duniani, wakati akiondoka yeye anacheka na wale wanaomuaga wanalia, kwa sababu ameishi maisha yake vizuri. Mwanadamu katika juhudi zake zote yatakikana ahakikishe kwamba mwisho wake umekuwa ni mwisho mwema. Hata kama mwanzo ulikuwa na misukosuko, katikati umepatikana na mitihani, lakini hakikisha ule muda uliobaki, kama ni 10, kama ni miaka 20, basi umeitumia ili kusudi ukifika ukingoni wa kumaliza maisha yako, basi unakuwa na hisia kwamba umeishi vizuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Quran, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ku anfusikum wa ahlikum naran, yani jitahidini, jitahidini sana kuepukana na ukali wa moto. Na sio nyinyi tu muepukane na ukali wa moto, lakini na watoto wenu na jamaa zenu na jamii zenu na familia zenu. Hakika mtu yoyote ambaye anajitahidi kumfanya mwingine aongoke, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamuongoza yeye zaidi kuliko yule yeye anayemuongoza. Na sisi tumepewa jukumu la kwamba tuna watoto, tuna wajukuu. Kwa hivyo ni muhimu tuwe tutafanya kila bidii inayowezekana ili kusudi watoto wetu wawe bora kuliko sisi. Ni hatari sana ikiwa generation iliyopita ilikuwa nzuri na inayokuja itakuwa mbaya, kwa sababu sisi tunaoishi sasa tunajua yale yaliyotupitikia katika maisha yetu. Watoto wetu yatakikana tuwatayarishie maisha ambayo yatakuwa ni rahisi kwao na kwa watoto wao na vizazi vinavyokuja. Malezi si kazi rahisi. Malezi ni kitu ambacho kinataka ujuzi wa kutosha ili kusudi ile zawadi Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyokupa ya kuwa mama, basi na wewe ujitahidi kumlea mtoto katika wema, ili kesho siku ya Kiyama umwambie Mola Rahima, ulinipa mtoto mdogo, lakini nimeacha katika ulimwengu daktari, nimeacha katika ulimwengu injinia, nimeacha katika ulimwengu mwalimu, nimeacha katika ulimwengu shekhe, ustadhi na kadhalika. Lakini itakuwa ni hasara kubwa sana kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuchagua wewe kwamba utapata heshima ya kuitwa mama, alafu wewe usichukue jukumu lako inavyofaa, uwaache watoto wako watairike, na ukiondoka wawe ni watu ambao badala ya kueleza sera yako katika hali nzuri, iwe ni watu wanakulani kwa kila upande, kwa sababu umeleta watu hapa duniani ambao wanaeneza hasara na ufisadi kwa wingi. Ni lazima kila mmoja wetu azingatie kwamba ili jukumu la ulezi ni jukumu ambalo lataka umoja wetu sisi sote, kwa sababu ikiwa tutakuwa ni wenye kulea tu watoto wetu, kila mmoja apige makamama tu watoto wake, asijali watoto wa jirani yake, asijali watoto wa dada yake, asijali mtoto unaona mtoto wako anakwenda msikitini, Hamsa salawat, anasoma Quran, alhamdulillah neema, lakini ukiangalia mtoto wa dadako hata Mungu hamjui. Naona mtoto wako mashallah anasoma Quran vizuri, anaswali, ana nidhamu, ana adabu, lakini mtoto wa jirani yako anavuta bangi, ni kuwa mwivi. Zamani sisi tukiinukia ilikuwa mtoto ni wa kila mtu. Ukiona mtoto wa jirani yako anakosa adabu, ilikuwa hata unaweza chukua fimbo ukamchapa, na akienda kusema kwao anachapwa zaidi, kwamba amechapwa na jirani kwa sababu amekosa adabu. Lakini siku hizi subhanallah, hata ukiona mtoto wa jirani yako anavuta bangi, huwezi hata kuinua sauti, kwa sababu ukiinua sauti anakasirika. Kwa nini umemuinulia sauti mtoto wangu? Kwa nini wako? Kwa hivyo inakuwa ile communal parenting, ile jamii kuchukua jukumu la kwamba tuwatizame watoto wote, tusije tukawa na jamii mbaya, imekuwa shida sana. Kila mmoja wetu anaangalia mtoto wake peke yake. Bwana mmoja subhanahu wa ta'ala, subhanallah, alikuwa na binti yake anasoma. Alipofika darasa la 8 akapita vizuri sana, akapata 416. Lakini kulikuwa na jirani yake, kulikuwa na mfanyaji kazi wake mama, ambaye pia mtoto wake amefanya vizuri, na huyu mtoto wake akafanya vizuri kuliko yule binti. Yeye akapata 420, yule binti wa bosi akapata 416. Lakini yule mama hali yake ilikuwa ni ngumu sana, ikawa hawezi kumpeleka ile shule aliyoitwa. Ni shule ya kitaifa, inataka pesa nyingi sana. Akaona kwa vile amefanya kazi na wale wa bosi zake kwa muda mrefu, angeweza kumwomba yule mzee amsaidie kumsomeshea yule kijana wake. Lakini yule mzee kwa sababu nyingine ama nyingine akaamua asimsomeshe yule kijana. Kwa hivyo kijana hakwenda form 1, lakini binti akapelekwa Nairobi akasoma. Yule kijana kwa vile hakupata nafasi ya kwenda form 1, akaingia Kongowea pale sokoni, akapigana na maisha ya kupeleka mikokoteni na kadhalika na kadhalika. Yule binti akasoma mpaka form 4, Mwenyezi Mungu akamtilia taufiki, akapita vizuri, akapelekwa nje akasoma, akirudi amekuwa daktari. Lakini yule kijana miaka yote hiyo alikuwa pale sokoni, akaanza sigara, akaingia kwenye bangi, akaingia kwenye madawa mengine makubwa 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 makubwa, akawa teja. Sasa yule kijana siku moja akasikia kwamba yule binti amerudi na sasa ni daktari. Kwa hivyo akaamua kwamba yeye sasa atafanya chochote kinachowezekana kama yeye maisha yake yalivyoharibika, kwa sababu babake yule msichana hakutaka kumsaidia na uwezo alikuwa nao, na yeye atafanya bidii huyu msichana pia asisonge mbele. Kwa hivyo akaanza, sisi sote ni binadamu, kila mbinu kila mbinu kila mbinu kila mbinu, anaazima nguo kutoka kwa marafiki zake, anajifanya ana kazi nzuri, maisha mazuri, anaazima gari, anajifanya jana mzuri na kadhalika. Na kwa vile walikuwa wakijuana walipokuwa mtoto, wakawa karibu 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 karibu, ukaribu ukazaa mapenzi, wakawa wanapendana. Sasa yule binti hajui sera ya huyu kijana, yeye anamuona kila wakikutana amevaa vizuri, mara nyingine anakuja gari nzuri. Kwa hivyo akafikiria huyu kijana pia maisha yake ni mazuri. Sheitani katikati yao, yule binti akawa mjamzito. Sasa ikawa hana budi, lazima aeleze nyumbani kwamba maji yamezidi unga ama unga umezidi maji. Sasa yule baba akamwambia, basi mlete huyo kijana tumuone, kama ni kufunga nikaha basi tuwafunganishe nikaha. Lakini hakuambia kama yeye ni mjamzito, aliwaambia tu kuna mtu ambaye nimemuona, yeye ananipenda na mimi nampenda. Sasa yule baba akamwambia basi mlete. Yule kijana alipokuja amebadilika, amekuwa mkubwa, akaja akiwa nadhifu kweli kweli. Yule baba hakumtambua. Wakazungumza vizuri. Sasa kukaja swali kwamba ataka kujua yule kijana anafanya kazi gani. Yule kijana akamwambia, we hivi nilivyo unataraji ninafanya kazi gani? Akamwambia siwezi kuelewa, sasa ni unifahamishe we unafanya kazi gani? Akamwambia kwanza umenitambua mimi ni nani? Yule baba akasema mimi sijakujua wewe ni nani. Akamwambia basi mimi wakumbuka miaka 10 iliyopita kulikuwa mama alikuwa akikufanyia kazi hapa nyumbani kwako. Akamwambia nakumbuka, ndio. Na alikuwa na kijana ambaye alifanya vizuri darasa la 8 lakini hakuenda form 1 kwa sababu ya umaskini. Akamwambia nakumbuka. Akamwambia basi yule kijana ni mimi. Yule baba akashtuka. Akamwambia ni wewe? Akamwambia yule kijana ni mimi. Umebadilika hivyo? Inaonekana maisha yako yamekuwa mazuri sasa. Mamako yuko wapi? Akamwambia maisha yangu hayakuwa mazuri. Kwanza mamangu alipata maradhi, Mwenyezi Mungu akamkhitari. Kwa hivyo sina mama tena. Sasa ni mimi tu. Sasa mimi sina maisha mazuri. Hata binti yako hajui mimi ni nani. Mimi kazi yangu ni kusukuma mikokoteni hapa Kongowea sokoni, na wao wanaishi Nyali. Kwa hivyo aidha uniozeshe huyu binti yako ama uniambie niende zangu. Yule baba akamwambia siwezi kumwozesha binti yangu mtu kama wewe. Akamwambia maskini, pole sana, muulize binti yake hali yake ya kiafya iko vipi kwanza kabla hujaamua kwamba hutaniozesha. Yule binti akamwambia babake, mimi ni mjamzito na ujauzito huu ni wa huyu kijana. Baba akaanza kupanda pressure sasa. Akamwambia mwambie na lingine, usimwambie tu ujauzito. Yule kijana kwa sababu alikuwa ni teja, ilikuwa hana nidhamu ya maisha, kwa hivyo ilikuwa ameshapata ukimwi pia. Akamwambia basi ni ujauzito pamoja na ukimwi, sio ujauzito tu. Kwa hivyo kule kukataa kunipeleka mimi form 1 na ulikuwa na uwezo, leo nimekulipa mtoto wako mmoja peke yake ambaye umemsomesha ukampeleka shule nzuri nzuri, umempeleka ng'ambo kusomea udaktari, na yeye maisha yake hayatafanikiwa, na kumaanisha hata wewe maisha yako hayatafanikiwa. Baba akapoteza fahamu, akishtuka yuko hospitali, lakini maji yameshazidi unga sasa. Kwa hivyo mara nyingine ukiwa unashughulika tu na watoto wako, hutaki kushughulika na watoto wa majirani zako. Siku nyingine nilikuwa nimeenda kuzungumza na kina mama Nairobi, Loreto. Loreto ni mahali pa watu wenye uwezo, estate nzuri kubwa sana, lakini nyuma yake kuna kijiji cha wale ambao huwa wanafanya kazi katika yale majumba mazuri. Usiku jioni wanaenda kule Deep Sea, kunaitwa Deep Sea nyuma kule. Sasa kwa mama nilikuwa nikizungumza nao ni wamama kutoka ile Deep Sea. Nikawauliza, nyinyi mnaishi vipi na watoto wenu mnawasomesha vipi? Akasema watoto wetu kazi yao ni kuhakikisha wameharibu watoto wao watu wakubwa wakubwa. Sasa watoto wetu wananunua madawa, mateja yao wanaonunua madawa na ulevi ni hao watoto wa nyumba kubwa kubwa, kwa sababu wao hawataki kusaidia watoto wetu. Sasa na sisi watoto wetu tunawaelimisha haswa, na wao waharibu maisha ya wale watu wakubwa kubwa. Na ni kweli kila mtoto katika ile estate ilikuwa ni mraibu kwa njia moja ama njia nyingine. Wazazi wao wanashangaa ule uraibu wanaupata wapi. Uraibu unaletwa na watoto wenzao ambao wanaishi katika maisha ya duni. Sasa wanaona sisi tuko katika hali ya duni na nyinyi mtapata tabu duniani, tutawafanya mateja nyinyi wote. Kwa hiyo mara nyingi ile communal parenting, ile hali ya kwamba katika kijiji watu wameshirikiana kulea watoto wao vizuri. Ukiona mtoto wa mwenzako amekaa mahali anatumia uraibu, unatafuta njia yoyote ya kufikisha ile habari kwa wazazi wake, ama kule shuleni ama madrasa, ili asaidike yule mtoto asije akawa teja. Usiseme huyu si mtoto wangu, si kabila yangu, hata si dini yangu, hata simjui, anaweza kufanya kile kitu anataka. Yule ambaye unamwachilia uhuru kwa sababu anakaa akifanya hiyo vitu nyuma ya nyumba yako, basi yule ndiye atakayemgoja mtoto wako. Na kama hatamgoja katika vita vya mapenzi, hatamgoja katika vita vya madawa ya kulevya, atamgoja na bunduki katika geti, kwa sababu yule atakuwa hana mwelekeo wa maisha. Kwa hivyo atangoja yule ambaye ana mwelekeo wa maisha kwa geti. Ukiingia unaingia na yeye. Si ulikataa kunipa na kuniongoza wakati ulikuwa una uwezo wa kunipa na kuniongoza, sasa nipe kwa lazima. Sasa unakuta katika jamii, ili jamii iwe salama, ni lazima watu washirikiane ili watoto wasipotee wakaingia Katika hatari ya kuwa magaidi, hatari ya kuwa walevi, hatari ya kuwa wabakaji, kwa sababu na wewe ambaye mtoto wako labda amestirika ndani ya nyumba, hata kaa nyumbani masaa 24, ataenda shuleni, ataenda kutembea, atatoka nje na baiskeli atembee, apeleke. Kwa hivyo ukishtuka yule mtoto wako ambaye umemlea vizuri ukiwa na imani atakuwa mtu mzuri, na yeye pia amekuwa mtu mbaya. Hakika Uislamu umetuwekea misingi mizuri sana ya kulea watoto wetu, kwa sababu ndugu zangu, watoto wetu ndio urathi wetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hakika mwanadamu akifa amali zake zote husimama. Mwanadamu akifa amali zake zote husimama, illa min thalath, ila kwa mambo matatu: sadaqatun jariya, ilmu yuntafau biha, au waladu salihan. Yani utaendelea kupata thawabu hata ukiwa kaburini, ikiwa umetoa sadaqatun jariya, yani umejenga kisima, umejenga msikiti, umejenga madrasa, na ile amali inayofanywa kwa kile ulichokiacha, basi na wewe unapata ajri yake, ajri yake, ajri yake milele daima dawamu. Au uwe umesoma, umekuwa mwalimu, ustadh, alafu ukasomesha watu. Kwa hivyo ukifa, wale wakisomesha ile ilmu ikiwasaidia, hata wewe pia unapata thawabu zako. Ama umezaa mtoto ambaye umemlea kwa adabu na nidhamu na heshima na ukamsomesha, na sasa kila wakati anasema rabbi ighfirli warhamhu, Mwenyezi Mungu msamehe mamangu, msamehe babangu, Allahumma mtoto anakuombea kama mzazi wake. Sasa kila mtoto akikuombea kama mzazi wake, na wewe unapata ile ajri. Allahumma ighfir lilwalidain, Allahumma arhamhuma kama rabbayani saghira, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wasamehe wazazi wangu wawili na uwajalie wapate neema huko walipo, wawe salama huko walipo, kama vile waliponipa mimi salama nilipokuwa mtoto mdogo. Kwa hivyo ukizaa mtoto alafu ukamlea vizuri, hiyo inakuwa ni biashara kubwa sana ya hapa duniani na kesho akhera. Hapa duniani na kesho akhera. Mtoto mwema ni biashara isiyofilisika. Na ndio maana mimi na wewe nataka tufanye kila juhudi watoto wetu wawe wema, kwa sababu watoto wanaweza kuwa sababu ya wewe kuingia peponi, kwa sababu kila mema wanayoyafanya Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua hii ni kazi iliyotokamana na mtu fulani, hii ni kazi iliyotokamana na mama fulani, hii ni kazi iliyotokamana na baba fulani. Na ukizaa mtoto pia akiwa jahili, akiwa mlevi, akiwa mlaji wa mairungi na mogokaa, kila akifanya vile vitendo, na wewe unapata portion yako, unapata percentage yako, kwa sababu kullu maulud yuladu ala alfitr, kila mtoto alizaliwa akiwa safi kama bafuta. Hakuna mtoto amezaliwa na dhambi. Kila mtoto kazaliwa kama bafuta nyeupe, hamna doa. Sasa sisi vile tunavyowalea, aidha tunaiweka ile bafuta ikiendelea kuwa nyeupe, ama tunawatia madoa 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 madoa, na wakikuwa watu wazima wengine ile bafuta imebadilika, imekuwa kaniki, tabia zao, mienendo yao. Wanasema kulea mimba si kazi, kazi kubwa ni kulea mtoto, na vile umleavyo ndivyo akuavyo. Wazungu wanasema nature is stronger than nature. Unavomkuza kuna nguvu zaidi hata kule vile ulivyomzaa. Dada zangu, niruhusuni niwaulize maswali matatu. Sitaki majibu, nataka nyinyi mfikirie juu ya haya maswali matatu. Swali la kwanza, kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala alimuumba Adam alayhi salam bila ya baba, bila ya mama, alafu akamuumba Hawa kutokamana na Adam, alafu akamuumba Isa alayhi salam kutokamana na Maryam, lakini hakuna baba? Wewe na mimi hatukuzaliwa mpaka kukawa na mama, kukawa na baba. Nataka kurudia swali, mtafakari, mfikirie. Kwa nini Mungu alimuumba Adam alayhi salam bila ya baba, bila ya mama? Kun fayakun. Huyo amemuumba akasema kuwa, Na yeye akawa mwanadamu. Na Hawa akatoa mbavu moja ya Adam akamtengeneza Hawa. Na Maryam alayhi salam kamzaa Isa bila kuwa na baba. Lakini wakati wangu na wako ilikuwa ni lazima kupatikana baba na mama ndio sisi tuzaliwe. Ni hikma gani unafikiria Mwenyezi Mungu aliyokuwa nayo kwamba mtoto lazima awe na baba na mama? Katika makasidu sharia, moja ya kizingiti au msingi wa sheria ni kulinda nasaba za watu, na ndio maana ni haramu kupata mtoto nje ya ndoa, kwa sababu unamkataza nasaba, anakosa nasaba. Kwa hivyo ndoa ni hikma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba kutapatikana nasaba, ile nasaba itaendelea, lakini bila ya ndoa ile nasaba huwa inakatika katikati, na yule mtoto anakuwa anapata shida na haki nyingi ananyimwa kwa sababu hakuzaliwa ndani ya ndoa. Swali la pili ni kwa nini mtoto, nisamehe kidogo, ni kwa nini mtoto akiingia kwenye tumbo la mama anaingia na raha ya ajabu sana, lakini akitoka anatoka na uchungu? Nyinyi mnajua zaidi kuliko mimi, uchungu wa hali ya juu, kiasi ya kwamba mwanamke anayekufa wakati wa kuzaa anapewa cheo sawa na mtu aliyekwenda jihad, anakuwa shahid. Mwanamke anayekufa katika hali anazaa anakufa akiwa shahid, kuonyesha kwamba kule kuzaa si kazi ndogo, si ndio? Kwamba anaingia huyu mtoto na raha kubwa sana, lakini anatoka kwa uchungu. Mwenyezi Mungu ana hikma gani? Kwa nini asitoke vile vile na raha kama alivyoingia? Swali la tatu ni kwa nini katika kila jamii na katika kila dini takriban watoto hawaitwi jina la mama, na mama ndiye aliyekuwa mjamzito, na mama ndiye alipata uchungu wa kuzaa, na mama ndiye aliyenyonyesha, na mama ndiye anaelea nyumbani. Kwa nini mtoto aitwe jina la baba? Kwa nini asiitwe jina ya mamake? Na mamake ndiye alipata shida zaidi hata yule baba. Sasa ukifikiria falsafa ya haya maswala matatu ni kwamba sisi tuna jukumu kubwa sana ya kukilinda kile kiumbe ambacho tumekileta, na ndio maana ulezi hauwi ulezi bila ya malengo. Usikuwe kama mbuzi unaangusha tu, na mara nyingine usikuwe kama panya unaangusha tu, usikuwe kama nguruwe hata anaangusha watoto wengi sana, umbwa anaangusha watoto wengi sana. Ukumbuke unapoangusha unaangusha mwanadamu ambaye anataka awe na maisha mazuri katika hii dunia na maisha mazuri kesho akhira. Kila kitu kizuri kinaambatanishwa na majukumu, na kuwa mama ni kitu kizuri. By the way, leo kulingana na ulimwengu wa kimagharibi, leo inaitwa siku ya mama. Ukiangalia katika mitandao watu wanapelekeana salamu za kuwashukuru mama zao. Today is a Mother's Day. Leo ni siku ya kutukuza mama ni mtu wa aina gani. Kwa hivyo ukizaa, zaa kwa lengo kwamba kila mtoto uliye naye tengeneza lengo lake, na inakuwa rahisi kutengeneza mtoto kuanzia mwaka wa 0 mpaka mwaka wa 8. Wewe vile ulivyo hivyo leo na mimi hivi nilivyo leo, kumetokamana na yale mambo tuliyopitia wakati tulipokuwa chini ya miaka 8. Kwa sababu kuanzia mtoto azaliwe mpaka miaka 8, hii inaitwa miaka ya kuunda. Ni kama mdongo unachukua alafu unatengeneza kitu unataka, kwa sababu udongo maji. Lakini baada ya miaka 8 ni kama udongo umeshakauka, na udongo ukikauka hauwezi kutengeneza kitu chochote kutokana na udongo kama ule. Kwa hivyo dada zangu, ni muhimu sana kwamba sisi tujiulize ni mambo gani ambayo tutafanya ili kusudi watoto wetu wapate maisha mazuri. Kumbuka yule mtoto umezaa sio kuku alafu mnamwacha anazunguka mtaani tu akitafuta chakula kwenye majaa, akikangura ardhi akipata chakula. Umezaa mtoto ni jukumu sasa. Nimesema hapo awali, kullukum ra'i wa kullukum mas'ul an ra'iyati.
Yoyote atakayemzaa mtoto alafu asimshughulikie yule mtoto, yule mtoto akapotea katika maisha yako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atakuchukulia jukumu la kupoteza yule mtoto. Katika ulezi hakutakikani kubahatisha. Katika kulezi yatakikana uhakikishe umefanya kila kinachostahili kufanywa ili mtoto wako awe mtu wa maana, asiwe akapata laana sio ya jana bali ya kutoka kwa Rabana, na mwisho wake akawa hatopata pepo ya Maulana. Na nani alianzisha? Ni wewe ulianzisha, kwa sababu huyu mtoto ulipomzaa ilikuwa ni mchanga, huyu hajui kuzungumza, lugha yake ameipata kwako. Huyu mtoto ilikuwa ni mchanga, huyu ilikuwa hajui kutembea, kule ulipomwacha na ulipompeleka huko ndio alijua kujitembelea. Mtoto huyu ni alikuwa hajasoma akitoka ndani ya tumbo, kwa hivyo ile shule umempeleka wewe kule ndio amesomeshwa mambo, kama si mazuri basi wewe utabeba jukumu. Wale marafiki unaomuona nao, alafu usimuulize huyu ni nani, hujui rafiki ya mtoto wako ni nani, hujui mtoto wako anatembea na mtu gani, basi wewe utajibu maswali kama hayo, kwa sababu mtoto anategemea ulezi wako. Kwa hivyo ulezi unataka lengo. Unapozaa mtoto jiambie, sijazaa mtoto tu mimi leo nimezaa daktari, sijazaa mtoto leo nimezaa mwalimu, sijazaa mtoto nimezaa mwalimu, ili kusudi lile lengo liwe litakupa mbinu, njia ya kumfanya yule mtoto awe vile ulivyomkusudia wakati umemzaa. Na hata kama sasa amekaa mkubwa, hata kama ameoa, amezaa, ameolewa, amezaa, mkalishe chini, mwambie sitaki kuingia motoni kwa sababu yako. Muislamu anatakana afanye 1, 2, 3 kila siku mpaka ufe, ili ukikutana na Mola wako usiwe utabeba mzigo ambao sio wako. Utamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, nilikaa chini na mtoto wangu kuanzia ni mtoto hata amekuwa mtu mzima, nikimkumbusha juu ya majukumu yake, nikimwambia akifanya makosa hilo ni makosa. Unajua hatari iliyoko wakati wa ulezi wa sasa, wakina mama wanaogopa watoto wao. Ni kweli si kweli? Wakina mama wanaogopa watoto wao, hata kuwaita, kuwaeleza, kuwaambia hii umefanya ni makosa, wanaogopa. Kwa hivyo unaogopa mtoto na Mungu je? Wewe unaogopa mtoto, unajua mtoto aswali kabisa, huyu aende msikiti huyu, alafu unaacha huyu mtoto analala nyumbani, anakula nyumba yako, anastarehe nyumba yako, na aendi msikitini kuswali, aendi na hata ushughuliki. Inatakikana uko na mtoto wa miaka 6, 7, 5, hiyo ndio wakati kufundisha mtoto kuswali. Usubuhi unaamka naye, unamshika mkono mpaka hapa kwa gate, aingia kwa msikiti uswali. Sasa ukimleta akiwa na miaka 6, miaka 6, miaka 6, 7, 8, 9, akifika 10, hiyo inakuwa ni tabia yake, ama sivyo? Unaamsha mtoto, unampa msahafu, soma aya, soma ile umesoma leo madrasa, soma. Kuanzia miaka 5 anasoma Qurani, 6 anasoma Qurani, 7 anasoma Qurani. Akifika miaka 15, hiyo inakuwa tabia yake, inakuwa desturi yake. Tabia zetu binadamu zinajengwa kwa kurudiwa rudiwa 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 rudiwa. Wale watu wanaoswali kuanzia utotoni, wakiwa watu wazima, kuswali ni starehe kwao, hamna shida yoyote. Lakini ukianza kuswali ukiwa mtu mzima, inakuwa tabu, inakuwa balaa, inakuwa shida, inachokesha, kwa sababu mwili haukuzoea. Kwa watoto wetu tuwajengee tabia nzuri ili kusudi maisha yao ya... Unajua ndugu yangu, kujenga tabia mbaya ni rahisi sana. Fungua tu television, watoto watasoma tabia mbaya. Wapatie tu simu, watasoma tu tabia mbaya. Waache tu watembee wazurure mtaani, watasoma tabia mbaya. Lakini wakiwa watu wazima, zile tabia mbaya zitawasumbua sana, zitawasumbua sana. Lakini kujenga tabia nzuri ni kazi ndefu sana, ndefu sana. Kumfundisha mtoto kusoma Qur'ani mpaka iwe tabia ni kazi kubwa sana. Kumsomesha mtoto jinsi ya kuswali mpaka iwe tabia ni kazi ndefu sana. Kumfundisha mtoto adabu nzuri, adabu ya barabarani, adabu ya kulala, adabu ya kuingia chooni, adabu ya kuamkua watu wazima ni kazi. Lakini kisha kuwa ni tabia zake, Akiwa mtu mzima anaishi kwa raha sana, kwa sababu sasa yeye anaishi kulingana na yale uliyomfundisha alipokuwa mtoto. Bibi mmoja alifiliwa na mumewe, akamwachia mtoto wa miaka 5, akamsomesha somesha hivyo kubahatisha bahatisha, kisha akamshinda akamwachilia. Yule mtoto akakuwa muhuni, akakuwa muhuni mpaka mwisho akakuwa mwivi sugu sana. Anasumbua watu mtaani, anasumbua watu mtaani, kila mtu anamlani mtoto yule, kila mtu anamlani mtoto yule. Na ujue dua za watu wengi, kuna mmoja atapokelewa tu. Sasa siku moja akakamatwa, kukamatwa akapelekwa polisi, akahukumiwa kuuawa. Sasa akasema, kabla hamjaniua nataka kuongea na mama yangu. Yule mama akaitwa, akaambiwa, mtoto wako kabla hajatiwa kitanzi aliomba aongee na wewe. Mama akaenda prison. Kufika prison akamwambia mamake, nataka nikwambie maneno haya kwa siri, kwa hivyo lete sikio lako karibu. Sikio lilipofika karibu akaling'ata, akalishika kwa meno mpaka akalikata. Akamwambia, hiyo itakuwa mfano kwa mama wengine wale ambao hawaangalii watoto wao vizuri. Mama, wakumbuka ilikuwa nikikuletea vitu nyumbani uniulize nimetoa wapi, nikukuletea pesa nyumbani uniulize nimetoa wapi, ilikuwa ninaiba vitu vyote vile. Umeniacha mpaka nimekuwa mwivi sugu na leo nanyongwa. Kwa hivyo kila atakayekuona shikio lako limeng'atwa atajua kwamba si vema mama kulea mtoto kama mnyama, kumwachilia afanye kila anachotaka bila ya kumuuliza. Anakuja usiku nyumbani hata huna habari ni saa ngapi, na pengine wewe ndio unamfungulia mlango saa 8 za usiku, amekuja ametoka klabu mlevi, alafu wewe unamfungulia mlango. Badala ya kumfungulia mlango unamwambia aswa, chapati iko hapo nimekuwekea, wali uko hapo nimekuwekea, hata chai yako iko kwa chupa hapo, thermos hapo, bikeri iko hapo, kunywa chai. Na yeye ni mlevi na ulizi. Unaona binti yako ameanza anza visimu visimu, na unajua wazi kwamba huyu hivi anavyochekacheka hivi hivi anavyofurahi furahi hivi hivi, anaonekana anazungumza na mtu ambaye si msichana kama yeye, lakini haushughuliki kuchukua ile simu kuangalia anaongea na nani. Umenunulia simu msichana sawa, pengine umenunulia, lakini ifuate ile simu inazungumzwa na watu gani. Mara kwa mara mwambie akupatie ile simu, aweke password, uangalie anapigia simu nani, anaangalia vipindi gani, anaenda katika social media gani, ili uweze kumsaidia. Kwa sababu dada zangu, yale mimi na wewe tunaujua watoto wetu hawajui. Yale ambayo mimi na wewe tulioishi kwa miaka 40, 50, 60, 70, yale ambayo tushajua kuishi maisha, kuhusu maisha, watoto wetu hawajui. Kwa hivyo ni jukumu letu kukaa chini na watoto kuwaambia, maisha si kitu rahisi vile unafikiria. Nimeishi miaka 50, iko 1 2 3, nakwambia ukisikia umesikia, ukiniachia hiyo ni shauri yako, lakini maisha sio vile unavyofikiria. Kwa hivyo kuwa mwangalifu na yule unayemsikiza na vipindi unavyosikiza. Kuwa mwangalifu na yule unayeshirikiana kama rafiki, kama msichana, kama mvulana. Kuwa mwangalifu. Kuwa mwangalifu na yule unayeweka moyoni. Anaweza kuvunja hiyo moyo wako, hata vulture asione hata kipande kipande kidogo, umevunjika kabisa. Kwa hivyo ni muhimu watoto kupewa mwongozo ili wajue maisha wataishi vipi. Ulezi unataka lengo. Hatukuja tu hapa duniani kwa sababu ya kuja tu. Mungu ametuleta hapa kwa sababu maalum. Inni jailun fil ardi khalifa, tumeletwa tuwe makhalifa katika ulimwengu, tuufanye mahali bora kuliko tulivyo ukuta. Wama khalaqtum jina wal insa illa liya'budun, hatukuwaumba nyinyi na majini kuja tu kukaa hapa kula na kulala. Tumewaleta ili muabudu, mtuabudu, mfanye maisha yenu ya kuwa bora. Sasa watoto wetu tukiwaeleza na kuwaonyesha lile lengo la maisha, sasa wewe umeshafanya jukumu lako. Hata yule mtoto pengine kwa bahati mbaya akifanya upuzi wake, wewe haumo tena, umefanya jukumu lako, umemwelimisha yule mtoto, umemweleza yule mtoto, umempeleka katika njia iliyo sawa yule mtoto.
Kwa hivyo ikiwa atapotea itakuwa ni yeye mwenyewe amepotea. Ulezi unataka elimu, ndugu zangu, elimu, elimu. Hakuna umaskini ulio mbaya kama umaskini wa kukosa elimu. Afadhali usikuwe na pesa, lakini ukiwa wewe ni maskini wa elimu, basi wewe ni maskini wa kunuka vibaya sana. Na elimu si lazima uende shule na si lazima uende madrasa. Elimu unaweza kuipata mahali popote, na siku hizi alhamdulillah tuna masimu yale, kila shekhe yuko katika hiyo simu. Unaweza angalau siku moja uweke saa moja ya kusikiliza tu shekhe fulani katika TikTok. Unamsikiliza tu shekhe fulani, labda huyo ndio anakurudisha katika mazungumzo yake, utaelimika. Baada ya mwezi mmoja, baada ya mwaka mmoja, utakuwa ni kama umeenda university, kwa sababu umekuwa ukiweka saa moja kila siku la kuelimika. Ukisikia mahala kuna darasa, kumekuja shekhe, unaenda. Ukijua mtu amesoma kuliko wewe, unamwambia angalau robo saa, angalau dakika 30, tukae pamoja, unifundishe na mimi kusoma Qurani, sijajua kusoma Qurani. Nimesoma Qurani lakini nimeanza kusahau sahau, wewe unajua zaidi kuliko mimi. Kuja nyumbani kwangu ama nitakuja nyumbani kwako, robo saa tu, dakika 15 tu, karatasi moja ya Qurani kila siku, karatasi moja tu ya Qurani kila siku, moja tu kila siku, wewe utakuwa umeelimika. Baada ya mwaka wewe utakuwa msomaji wa Qurani mzuri sana. Kwa hivyo kukataa elimu hakuna sababu. Kutoka giza la utumbo wa mama, kuanzia giza la utumbo wa mama hadi giza la utumbo wa kaburi, mwanadamu anatakikana ajitahidi kupata elimu kila siku. Na ukumbuke kwa Muislamu, wewe na mimi, elimu kwetu ni faradhi. Talabul ilmi faridhu ala kulli muslim wa muslima. Kitu ambacho ni faradhi katika usulul fiqh ni kwamba ukikifanya unapata thawabu, kama vile mnafanya sasa hizi, mmekuja kuelimika, mnapata thawabu. Yoyote anayetoka nyumbani kwake kwa sababu ya kwenda kutafuta elimu, yuko katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka arudi nyumbani kwake. Yoyote anayetoka nyumbani, na hii ni hadithi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yule yoyote anayetoka nyumbani kwake akienda kusikiliza darsa ilmu, viumbe vyote vya Allah vinamwombea dua mpaka arudi nyumbani kwake. Yule yoyote anayejitahidi kutoka nyumbani kwake kwenda kusikiliza elimu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amrahisishia njia ya kwenda peponi. Hii ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kila kitu katika dunia kinahitaji elimu. Ni makosa Muislamu kufanya ibada kwa ujinga. Kufanya ibada kwa ujinga ni ukae uangalie watu wanafunga na wewe unafunga, haujui maana yake ni nini, haujui kunafungwa vipi, hujui watu wanasema nini wakiwa wamefunga, hujui watu wanapata faida, wanapata thawabu nyingi wakiwa wanafunga, ndio atafanya nini. Wewe unafunga tu. Kwa nini? Kwa sababu jirani yangu anafunga, kwa sababu kila Muislamu anafunga na mimi nafunga. Unaanza saa ngapi kufunga? Sijui. Unasoma nini ukifunga? Sijui. Hiyo haitakikani hivyo. Ama unaangalia watu wanafanya udhu na wewe unafanya, hujui, huwaulizi kwa nini mbona unaosha mkono, kwa nini mbona unaosha uso mara tatu, kwa nini mbona unaosha miguu mpaka juu, kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini, ili na wewe upate kujua. Mtu anayefanya ibada kwa kutumia ujinga, ibada yake inakuwa na mushkili mkubwa sana. Ni lazima kwanza umjue Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha umwabudu. Kwanza umjue. Huwezi kuheshimu, kutukuza, kuogopa kitu ambacho hukijui. Kwa hiyo ukimjua Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio utaweza kumwogopa vile anavyostahili kuogopewa, kumtii vile anavyostahili kutiiwa, kumfuata vile anavyotakana kufuatwa na mambo mengine. Kwa hivyo kulea kunataka elimu ya hali ya juu, kwamba ni vyakula gani nikimpatia mtoto wangu vitamfanya awe na akili nzuri, akienda shule awe anashika masomo. Ni maneno gani nikimwambia mtoto wangu ataingia moyo wa kutaka kuhifadhi Qur'an. Ni maneno gani, ni mahali gani, ni mtu gani ninaweza kwenda kumpeleka mtoto wangu akamzungumzia ili aingie katika laini ambazo ni za sawa. Mwanadamu anatakikana kila siku ajitahidi kufanya mambo yake kwa kutumia elimu, sio kwa kutegemea ujinga.
Ni lazima ujue kwa nini mwanamke akubaliwi kuswali akiwa katika ada yake. Kwa nini mwanamke hakubaliwi kuswali akufunga akiwa katika ada yake? Je, ukiwa katika ada alafu ukaacha kufunga unalipa? Je, ukiwa katika ada ukaacha kuswali, je unalipa? Je, ukiwa na ada utaingia msikitini? Lakini bila ya kusoma utajuaje mambo hayo yote? Pengine unakuja msikitini hata hujui unakuja ukiwa hauna tahara, kwa sababu hujasoma na hautaki kuuliza. Kwa hivyo katika malezi inakuwa bora ikiwa unalea kwa ujuzi. Huyu mtoto wa miaka 3 ni mambo gani nikimfanyia atakuwa mtoto mzuri? Huyu mtoto amefika miaka 7 sasa, nitazungumza naye vipi ili afanye bidii madrasa na shuleni? Huyu aliyefika 15 sasa, huyu amekuwa mtu mzima, si mtoto tena, kwa sababu anaweza kuwa baba, anaweza kuwa mama. Huyu mtoto nitaongea naye vipi ili anisikilize? Je, huyu ambaye ashaoa sasa ana watoto lakini anaenda hivi hivi, dini hataki kushika sasa, nitamkalisha vipi chini nimweleze anifahamu na akubali aye naye namwambie. Hii yote ni elimu ambayo mwanadamu anatakikana asome ili majukumu yake ayafanye vizuri. Sisi hapa msikitini kila Ijumaa saa 2:30 mpaka saa 3:30 tunakuwa na kipindi cha online. Mtu yoyote mwenye simu na data anafungua anasikiliza. Siku nyingine tunaeleza mambo ya kulea watoto na jinsi ya kukuza wale matineja wanasumbua sumbua nyumbani na kujenga tabia nzuri kwa watoto. Siku nyingine tunaongea mambo ya ndoa, vipi utalinda ndoa yako, vipi utahifadhi ndoa yako isivunjike, vipi utafurahisha mke wako, vipi utafurahisha mume wako, vipi utaifanya nyumba yako ikuwe pepo isikuwe moto. Kila Ijumaa saa 2:30 mpaka saa 3:30. Mtu yoyote mwenye simu anaweza kupelekewa link, ama unaleta namba yako ya simu tunaingiza katika ile list yetu, ile link inakuja automatic, alafu unasikiliza. Ni 1 hour tu, lakini mambo mengi ya kuhusu wewe mwenyewe, vipi utakuwa katika maisha, vipi utalinda ndoa yako, vipi utalea watoto wako. Nataka kusema hivi, hamna utajiri mkubwa kama kupata watoto ambao wameongoka. Ninajua mama mwingine aliyepata shida sana kulea watoto wake. Mumewe alikufa akamwachia watoto 7. Aliwalea hao watoto kwa merry go round, kwa kikozi. Aliwalea hao watoto kwa kupika mandazi, viazi, bajia, bajia. Ya Allah, watoto 7 akawasomesha. Mmoja ni gynecologist, ni daktari wa kina mama hivi sasa yuko hapa Malindi Hospital. Mmoja ni daktari anafundisha Pwani University. Mmoja ni DO ako huko pande za Wito. Mmoja yuko Arabuni ni petroleum engineer. Mmoja yuko Canada ni pilot. Mmoja ambaye nakaa naye hapa ni CEO wa NGO, International NGO. Na wa mwisho ambaye yuko naye hapa ni mwalimu wa secondary school, yuko hapo barani. Watoto 7. Sasa huyo mama ukimwona ni mfalme. Imagine watoto 7 wote wako na kazi, hata kila mmoja akupatia 5,000, hizo ni shilingi ngapi kwa mwezi? Ilikuwa anawalewa katika kijumba kimoja cha udongo udongo hapo Alaska na hapo. Sasa huyo mama anakaa, kuna mahali panaitwa Koyama, ni estate mpya huko. Watoto wake wamemjengea nyumba, subhanallah. Anastarehe tu huyo mama. Kwa hivyo ukikataa kuwalea watoto wako vizuri wakiwa wadogo, wewe utabaki na wao na ufukara mpaka mufe pamoja. Ukikataa kulipa ile shilingi 100 ya shule, utalipa 10,000 za prison. Ukikataa kulipa ile shilingi 100 ya ustadhi, mtoto aende madrasa, kwa sababu unasema mimi maskini siwezi lipa 100. Haya, mtoto anatoroka, aendi tena madrasa, aendi tena shule, anakuwa mkora. Utaenda kotini ukalipe 10,000 bondo, nataka mtoto wako atoke. Ukikataa kujitahidi kumlea mtoto wako vizuri akiwa mdogo, ndugu yangu, utapata shida akiwa mtu mzima. Umelala usiku, unagongewa milango, askari wanatafuta mtoto, hatujapata mtoto, tunachukua wewe mama. Utaenda kukaa ndani mpaka mtoto wako akuje. Haujafanya chochote, si wewe umekosa, unabebwa wewe, unapelekwa ndani. Mtoto atashughuliki, amekimbia, unakaa ndani mwezi mzima, kwa sababu askari anasema mpaka mtoto wako akuje ndio wewe tutatoa. Kwa hivyo ni muhimu tujitahidi vile inavyowezekana. Watoto wetu wakiwa wadogo, usikubali watoto wawe katika mienendo mibaya. Kama kuna biashara ambayo haifilisiki, Unajua unaweza kuwa tajiri kesho, leo ukakuwa maskini. Unaweza kuwa na duka jana, leo likafilisika lote. Unaweza kuwa na magodown 1000 huko Kilindini yakaingia moto yote. Unaweza kuwa na mabasi company yote yakafanya accident. Lakini ukisomesha mtoto alafu akakuwa architect, alafu akakuwa engineer, alafu akakuwa professor, huyo ni professor mpaka akufe. Haifilisiki. Hakuna mtu anaweza iba elimu. Wanaweza iba kila kitu kingine, lakini elimu ya mtoto wako haiwezi kuibiwa. Yule mtoto anabaki vile mpaka anakufa. Kwa hivyo mtoto lazima katika malezi awe anawekwa katika nidhamu ya masomo ili asipotee katika hii dunia, baadaye akawa mzigo mkubwa katika maisha yako. Si unasikia siku hizi Malindi hata lazima uchague njia gani utapita, kwa sababu kila mahali kuna vijana na vipanga panga, wananyang'anya kina mama simu, wananyang'anya wale kina mama wanarauka asubuhi kwenda sokoni kutafuta samaki, wale wanaenda sokoni kutafuta mboga usiku. Wezi kina mama wakitoka harusi zamani wanatembea tu, hawana hofu, haina haja tuktuk, haina haja, watu wanatembea, wanatoka huko Alaska waenda mpaka Nidhamia, hakuna mtu anawasumbua. Wanatoka huko Maweni wanakuja Nidhamia harusi, hakuna. Siku hizi wezi tembea, wezi vaa dhahabu alafu ukatembea, hawezi. Sasa wale watoto wananyang'anya hawa kina mama, ni watoto wa nani? Si lazima pia wao wako na mama na wao wako na baba pia. Sasa ilikuwaje mpaka huyu mtoto akafika kile kiwango kama hichi? Kutelekeza na alafu kutokuwa na hamu ya kumsomesha huyu mtoto ili apate maisha yake yawe mazuri. Nataka kuwarai kwa kila neno zuri, kama kuna kitu chochote, kama kuna urathi wataka kuachia mtoto wako, kama kuna urathi wataka kuachia mjukuu wako, mwachie urathi wa elimu. Nyumba atauza, mali atamaliza, pesa atamaliza, elimu itamsaidia yeye, imsaidie na watoto wake na wajukuu wake, na itakuwa inaendelea ikiendelea, inaendelea ikiendelea, na faida inarudi kwako, kwa sababu ulimsomesha yule mtoto katika hali nzuri. Ulezi unataka kila siku kuenda extra mile, ziada, mambo ya ziada, mambo ya ziada. Jaribu unapomlea mtoto wako, unamfanyia fadhila katika yale malezi yake, alafu unamwambia mimi nimekuchukua kwenda kutembea baharini, ningekuacha tu ukakaa hapa mtangani, lakini nakupenda, nimekupeleka baharini ukatembea upigwe na upepo. Kila unapofanya jambo la ziada, kama wazazi wengine watoto wakisha kuoa, wakisha kuolewa, yalla kwenda zako, mimi nimekaa na wewe na kusaidia ulezi na kadhalika. Yani muonyeshe, hii inaitwa reciprocity katika psychology, kwamba hii inayofanya ni fadhila, si haki yako, na anayefadhiliwa lazima arudishe. Fabi ayi ala rabbikuma tukadziban. Hata Mwenyezi Mungu anasema nyinyi mnakataa fadhila gani ya Mungu aliyowafanyia? Kila fadhila Mwenyezi Mungu anakufanyia, na wewe ataka uilipe hiyo fadhila. Na wewe mtoto wangu, mimi nilijilima dera zuri, desh zuri kukulipia wewe fee ya madrasa. Mimi ilikuwa siendi harusini, ninakusanya pesa ili wewe upate kusoma. Mimi ilikuwa siendi safari, pesa yote naweka wewe kwa kusoma. Mama yangu ni maskini sana, bahati nzuri mpaka sasa hivi bado yuko hai, Mungu amweke, ampe afya nzuri. Alipokuwa ananisomesha yeye alikuwa anaingia kikozi, anajua shule itafunguliwa, yeye hajasoma kabisa, lakini anajua shule itafunguliwa lini. Kwa hivyo akiingia katika ile kikozi merry go round, anasema mimi nataka nipewe pesa zangu Januari tarehe fulani, kwa sababu mtoto wangu atarudi shule. Tumeelewana? Haya, tukang'ang'ana primary ikamalizika, tukang'ang'ana secondary ikamalizika, tukang'ang'ana high school ikamalizika, tukang'ang'ana digrii ya kwanza ikamalizika, tukang'ang'ana digrii ya pili imemalizika, tukang'ang'ana digrii ya tatu ikamalizika. Sasa kama yeye kwa mfano asingefanya ile juhudi, sidhani kama mimi ningekuwa vile niko hivi leo. Siku nyingine ilikuwa tunatembea tembea, tukafika pale Barclays Bank. Sasa akasema yeye anataka ice cream na mimi sijabeba pesa. Nikasema ma sina pesa ya ice cream. Nikakumbuka lakini niko na ATM card. Nikachukua ile ATM card nikaiweka kwenye ATM, pesa ikatoka. Kumbe yeye anaangalia. Nilipofika kwenye gari naambia sasa nina pesa, twende. Akaniambia Sumani mwanangu, si mti utoka kwenye ukucha. Unajua ATM ni ukutani, sio?
Ukitia pesa inatoka. Sasa yeye maskini hakusoma, hajui mambo ya banki, anasema senti kutoka kwenye ukuta. Naambia ma, haitoki kwenye ukuta mpaka uweke. Sasa kwa hivyo unakuta unaposomesha mtoto ni akiba umejiwekea wewe mwenyewe. Wewe unafikiri mamangu leo akisema nataka kitu fulani ataweza kukosa kweli? Hawezi. Si ndio? Lakini kama angefanya bidii mimi nilipokuwa mtoto, si ningekuwa tu kama vijana wengine wa Malindi. Kwa hivyo kama una mtoto wako, kama una mjukuu wako, kama wataka mtoto wako ama mjukuu wako akukumbuke milele daima dawamu, akuombee Mungu kila wakati, muelimishe awe mtu ambaye atakuwa anakubalika katika jamii, atakuwa anakukumbuka kila wakati. Malezi ndugu zangu yataka imani, si rahisi. Tuwapende watoto wetu kwa sababu sisi ndio sababu wa wao kuja hapa duniani. Tuwapende, kuwapenda. Na ukimpenda mtu hutataka apate tabu maishani. Kupenda mtu hutataka awe mjinga maishani. Kupenda mtu hutataka apate madhara maishani. Hutapenda mtoto wako awe teja kama wampenda kweli kweli. Utafunga kibwebwe sawasawa uhakikishe hajakuwa teja, kwa sababu unampenda. Hautafurahia kumuona barabarani anazurura kama teja, hutafurahia. Hamna uchungu dadangu, na najua tutakubaliana hapa, hamna uchungu mkubwa zaidi kama kuzaa mtoto alafu akakuwa fala. Kila ukimwangalia unasikia kulia, fala, unasikia kulia. Siku nyingine ilikuwa tunaenda Mombasa na swahibi yangu, tunafundisha university pamoja. Tukifika Mtwapa akaniambia simama, simama, simama. Tukasimama. Akaangalia msichana mmoja hapo amevaa vaa kimeujiza miujiza, kisha machozi ikamtoka. Nikamwambia, daktari, kwani imefanyika nini? Akasema yule binti ni binti yangu yule, amenishinda daktari, nimejaribu kila njia. Kuna wakati nilipata fursa ya kwenda kusoma Belgium, nikakaa miaka 10 huko. Kumbe huko mama anaharibu kila kitu. Naharibu. Nikirudi mtoto wangu amekuwa vile alivyokuwa. Nimejaribu kila njia. Sasa kila nikipita hapa, yani ninasikia yule, unajua ile uchungu wa uzazi ya mzazi. Sasa wewe imagine una kijana wako, kila ukitoka amekaa hapo nje anatoa nyute tu, miaka 20, 25, 30, 40, amekaa tu nje anatoa nyute tu, nyute tu. Kama hujampatia pesa ya kwenda kununua ile dawa anatumia, basi hata wewe maisha yako iko hatarini, ama sivyo? Anaweza kukupiga, anaweza kukuua, anakuibia, kwa sababu sasa ile addiction lazima apate ule uraibu. Kuna nyumba saizi mamama dhahabu imeisha, imeenda na vijana. Kuna nyumba hata vyombo ya nyumba imeisha jikoni, wanachukua. Mama hana tena akiba yoyote, wanachukua, wanashikia yeye kisu, utatupa ama tukuue. Anafungua fungua. Kuna mama mmoja na watoto wawili wako Dubai wanafanya kazi, alafu mmoja mjinga alikataa kusoma akaingia kwenye madawa. Sasa anajua mamake siku ile atapata pesa kutoka Dubai, anajua, anafuatilia fuatilia, zikiingia tu zote zote anachukua. Mama anahangaika, ako na pressure, ana dawa ya pressure, ako na sukari, ana dawa ya sukari. Kijana amechukua pesa yote, na hawezi kumkataza. Roho ya mama bahati mbaya inapenda, na mara nyingine mama anapenda zaidi wale washenzi kuliko wale wazuri, si ndio? Mama mara nyingine anapenda wale washenzi, wale wabaya, anawapenda zaidi hata wale wazuri. Sasa hata yeye ndio mara nyingine anafichia fichia mambo yake mpaka anaharibika kabisa, hajaambia baba kwamba huyu jamaa ameanza kuvuta bangi huyu. Kulikuwa mama mwingine mzee sana, nikikuwa principal huko Karen Nairobi, akaleta mtoto wake mdogo form 1, akaniambia huyu si mtoto wangu, ni mjukuu wangu, mamake na babake walikufa wakaniachia mimi. Kwa hivyo tukasaidiana kumfundisha yule mtoto, tukasaidiana akamaliza form 4, akaenda Russia, akakuwa daktari, akarudi kwa hapa Aga Khan, saizi amekuwa daktari mkubwa sana. Sasa yule mama akawa mgonjwa mgonjwa sana, akatumana niende nikamwamkue, labda siku zake zimefika karibu, na tulikuwa tunashirikiana vizuri katika kumsaidia yule mtoto. Nikifika hali yake mbaya sana, daktari anasema tuhesabu tu, lakini huyu mama atoboi tena, kila kitu chake kishafeli ndani. Sasa yule mama akaniambia, mimi najua nitakufa, Lakini wallahi nakufa nikifurahi sana, nakufa nikicheka. Naambia kwa nini hababa nakufa nikicheka? Kufa ni uchungu. Akamwambia kwangu mimi ni raha. Huyu mtoto wangu, huyu mjukuu wangu mamake aliniachia akiwa na siku 6. Mimi nimefanya bidii leo na uachia ulimwengu daktari. Mamake aliniachia akiwa mchanga, mimi leo namwacha duniani akiwa ni daktari. Na hakika binti yangu popote alipo ana furaha kwamba aliniachia mtoto na sikumwacha akapotea, nimemsomesha mpaka awe daktari. Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man hafait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma atait wa qina rabbana sharra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqdi alayk fa innahu la ya'izzu man adait wa la yadhillu man walait tabarakta rabbana wa tawallait falakal hamdu ala ma qadait wa nastaghfiruka wa natubu ilayk wa nastaghfiruka wa natubu ilayk wa nastaghfiruka wa natubu ilayk wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi. Alhamdulillah. Wiki ijayo inshallah.